Bwana ni noma sana ukisikia kwamba Tanzania tuna vita ya burudani na kila siku tunavumbua vipaji vipya na kila siku tunaona new school za music zinaendelea kufunguliwa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Tanzania mziki wetu kufikia mwaka 2025 utakuwa mkubwa sana na tutakuwa tunajivunia kwa mambo mengi na kwa wasanii wengi tofauti na mwanzo. Lakini kwa sasa wasanii ambao wanatrendi na msanii ambaye ametrendi wiki mbili zilizopita mpaka sasa tunajua Harmonize ni msanii ambaye alivishika sana vichwa vya habari, alishika sana headline mtandaoni, ametrendi sana kutokana na tukio lake aliloanguka uwanjani siku ya Yanga Day. Na Yanga Day ile siku bwana sio poa kwamba Harmonize ameanguka pale, watu wakawa wanamchamba mitandaoni, wengine wakawa wanamwambia Harmonize punguza sifa, wengine macho ya watu mengi, usifanye vitu kwenye macho ya watu wengi. Ya, tuliona kila mtu anaongea la kwake na kila mtu alijaribu kuongea ambalo anaweza, huku msanii Harmonize akasema don't try this at home, kwamba anawaambia watu msije mkajaribu huo mchezo. Kwa mtu ambaye anataka au msanii ambaye anataka abuni tena mchezo kama Harmonize ule wa hatari, basi asahau, au kama anataka afanye ule mchezo basi aagane na nyonga. Na tukaona Harmonize akaja kumdisi Diamond Platnumz akasema ile ni kamba sio baiskeli, pale ukati viuno. Ya, ni moja kwa moja ni disi kwa Diamond Platnumz kwamba ile ni kamba sio kukatakata viuno. Tunajua Diamond Platnumz ndo msanii ambaye anaongoza sana Bongo hapa kwa nyimbo zake kucheza kama dance na nyimbo zake nyingi kama Yope ni moja ya ngoma ambazo ukisikiliza lazima utacheza, utapata vibe la kucheza, na kama tunavyojua mzee wa miuno mauno kutoka Kongo sawa bwana. Ukiachana na hilo, ni kitu ambacho kitamtatiza Harmonize kwa sasa ni kutokana na Diamond Platnumz kufanya show na Rais Magufuli Mwanza Mwanza. Mwanza Mwanza bwana, kimetokea kitu kikubwa baada ya Diamond Platnumz kuonyesha ukubwa wake katika music na kuonyesha kwamba Harmonize kwenye game bado afikii.